Sehemu kubwa ya Businde haijapimwa, si ndio? Watu wengi hawana title, si ndio? Mtaa mmoja walijitahidi wakakusanya pesa pakapimwa. Nasikia diwani akazuia upimaji wa maeneo mengine. Sasa mimi nawaambia na namwagiza Saidi, atakapokuwa amechaguliwa kuwa diwani tu, kikao cha kwanza cha kamati ya maendeleo ya kata, ajenda iwe ni kupima maeneo ya Businde. Ndugu zangu, msipopima maeneo yenu yataporwa. Viwanda vya Kisesi, mambo hayo ya airport, watu tukijenga miundombinu watu watajaa Businde. Mkiwa hamna hati mtadhulumiwa ardhi zenu. Kama kiongozi lazima tuwaongoze mpate hati. Tutahakikisha maeneo yote Businde yanapimwa vizuri ili muwe na hati zenu, muwe na thamani ya ardhi zenu na nyumba zenu. Na hili ndio agizo langu kwa Bwana Saidi atakapochaguliwa tu kuwa diwani, ajenda ya kwanza ya ODC iwe ni kupima ardhi, kupima viwanja vya watu wa Businde. Ninajua mna malalamiko ya muda mrefu mawili: malalamiko ya Kisesi fidia na malalamiko ya uwanja wa ndege kuvamia maeneo yenu, si ndio? Nayajua malalamiko haya na ninawaomba ridhaa yenu watu wa Businde, mnipe kazi hii niende nikaendeleze kazi ambayo nilishaanza kuifanya kabla ya kupigania kila mtu anayestahiki kulipwa fidia kwa kupisha maeneo ya Kisesi alipwe fidia. Hakuna mtu atakayedhulumiwa chini ya manispaa ya ACT Wazalendo, diwani wa Businde wa ACT Wazalendo na mbunge wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Hakuna atakayedhulumiwa. Kwa masuala ya fidia na mgogoro wa uwanja wa ndege tutayashughulikia inavyostahili. Watu wa Businde, tumekuja kwenu kwa mara nyingine kuwaomba mtupe ridhaa, twende tukashike halmashauri, twende bungeni tukapaze sauti, tukawatetee, tukawasemee, tukawaletee maendeleo. Nimewaambia funguo ya maendeleo ya ACT Wazalendo imeshikwa, funguo ya maendeleo ya manispaa ya Kigoma Ujiji imeshikwa na ACT Wazalendo, na mimi ndiye naistahiki kwa mbunge wenu. Nitawapigania kama ambavyo nimekuwa nikiwapigania siku zote, nitawasemea kama ambavyo nimekuwa nikiwasemea siku zote, nitatekeleza miradi ya maendeleo kama ambavyo nimekuwa nikitekeleza siku zote. Na waomba kura, nipe kura, nipe na diwani. Diwani yuko wapi? Saidi si mnamjua? Huyu ni mgeni kwenu? Si amewahi kuwa diwani pamoja nanyi? Si aliwahudumia vizuri? Basi huyu ndiye ambaye chama chetu kimemleta kumuomba awe diwani kwenye kata hii. Huyu ndiye ambaye chama chetu kinaomba mumpe kura akanisaidie kazi kwenye baraza la madiwani. Huyu ndiye ambaye chama chetu kimeona anaweza kusaidiana nami na madiwani wenzake tuifungue Businde ili Businde nayo iwe sehemu ya manispaa yetu. Tuendeleze kazi ambayo tuliianza mwaka 2015, 2020, tuifanye 2025, 2030, Mungu akitupa uhai.